Na mtazamaji, wavuvi katika kaunti ya Kwale wamelalamikia ongezeko la visa vya unyakuzi wa ardhi ya kujenga bandari ya samaki katika fuo za bahari Hindi. Usimamizi wa muungano wa wavuvi kwenye fuo katika kaunti hiyo umesema kwamba asilimia 75 ya sehemu za kuhifadhi samaki zimenyakuliwa na watu binafsi, huku wavuvi wakikosa mahali pa kuendesha shughuli zao. Sasa wameanzisha mchakato wa kuhusisha mashirika ya kijamii na idara za serikali ili kurejesha sehemu hizo wanazodai ni za umma.
Kuna zile access roads ambazo wavuvi wanapitia ndio wafikie katika maeneo ya baharini ili kuingia katika mavuvi yao, lakini pia these access roads nyingine zimefungwa, nyingine zimewekwa kuta, nyingine hazipo kabisa na hazionekani katika hayo maeneo. Kwa sisi kama wavuvi tumeona kwamba maeneo haya ni maeneo nyeti sana ambayo tunatakiwa tuyatumie, lakini hatuwezi kuyafikia. Kwa tunatafuta njia ambayo tuweza kukusanya na wadau wengine tuweze kusaidika.
Maanake kule baharini kuna wale mama ambao wanachemsha dagaa, ni lazima wapate sehemu ambapo lile dagaa likiingia tu wakuwe na sehemu ambayo wanaweza kuchemsha, na pia kuona kwamba wakichemsha katikati za miji kutakuwa kuna madhara fulani ya magonjwa ya nini ya kuleta kuambukiza na kuleta manzi mitaani. Sasa ndio maana zile landing site ambazo ziko pale, zile sehemu ambazo zipo zimekaa tu, zisiwe ni za kuporwa ama za kunyakuliwa na watu wenye uwezo wao. Hata wale wamama bado wanazo kazi ya kuzifanyia.
Lakini kwa sababu ya mabwenyenye wameweza kuencroach. Kuna zile beach plots ambazo zimeweza kuuziwa watu binafsi, mabwenyenye. Kuna viongozi ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine kuweza kuzipepeana kiholela holela fish landing sites.
Na mtazamaji, na katika miongo minne.